Halo, video yangu ya leo nataka juste nende ku manifester réflexion yangu kwa gisi naona politiki ya kwetu Mkongo, surtout tena kusemea sana entre sisi wasema Kiswahili, surtout ya Grand Kivu, gisi tuko manipulés na Bakatangais. Najua kweli sie wote ni basema Kiswahili, mais tukikuya kuona baperdants kwa sasa hivi ni sie population ya Grand Kivu en général, na nitaenda kusemea kuhusu Wakatangais, siko naenda kusemea Wakatangais population, mais nitaenda kusemea juu ya baleaders katangais, parce que baleaders katangais banaingiza baleaders wetu ba Grand Kivu mu maerreurs sana, na mpaka hivi nafikia hata sisi population ya Sud Kivu tunaanza kwenda kuingia mwa ile bubumbafu yabo baleaders katangais juu ya kupele gisi wana manipuler ba nani baleaders wetu ndio wako nataka wana manipuler na sisi population ya Grand Kivu en général. Nikisema Grand Kivu nasema Sud Kivu, Manyema na Nord Kivu. Najua kweli si wote tuko espace swahiliphone, mais kwa kukua ukuta sisi espace swahiliphone Bakatangais balituingiza maerreurs sana depuis kwanza, depuis wakati ya Kabila mtoto na mpaka wala tuweza kusema depuis Kabila, wakati ya Kabila mtoto na mpaka hata hii wakati ya Tshisekedi. Leo espace swahiliphone tukikuwa kusema quel que soit changement constitution, quel que soit itakuwa kukikuwa maélections, na kama kutakuwa maélections unakuwa kukuta sie espace swahiliphone déjà tuko rayé mu carte ya kusema hivyo, na peut-être na sisi tutaweza kwenda kugombea kwenda kuchukua place ya présidence. Juu ya nini tuko rayé? Kufatana kwanza, hatuna leader sasa hivi mwenye tunaweza kusema bwana, huyu ndio leader wa espace swahiliphone mwenye peut-être tunaweza kuprésenter mu 2028. Problème ni nini? Est-ce que problème ni système politique? Hapana, problème ni ubumbafu yetu na kukosa baleaders wenye bako constant, kwa sababu unakuwa kukuta kweli, tuseme hai parti za kabambi sana zilikuwa najulikana Mkongo, na mpaka hivi tukisema espace swahiliphone, tukisema tu présenter parti espace swahiliphone yenye ilikuwa na ancrage ya kabambi sana, tutaweza kusema bwana ni UNC ya Vital Kamerhe. Tukienda mu espace lingalaphone, parti ya kabambi yamo sana ni espace ni nani, ni parti ya MLC ya Jean Pierre Bemba. Unakuwa kukuta hiyo parti ina ancrage ya kabambi sana mu espace ya Lingala na espace ya Kikongo. Tukisema bwana mu espace ya Chiluba ni UDPS ndio parti mère yabo ya kusema bwana hii kabisa ndio chouchou yetu, ndio patrimoine yetu. Sasa kuja kukuta parti yetu ya UNC, unakuwa kukuta leader wetu sisi kweli alikuwa leader kwa sasa hivi, alikuwa sha marqué déjà mu histoire politique ya Mkongo, mais kufatana na maerreurs yake nye alifanya, na unakuwa kukuta faiblesse ya sisi watu wa Est hatukwagi naweza kuikala mu opposition, parce que sisi watu wa Est tumeenda kuingia mu guerre ya ba leaders wa Katanga abana na problème na gouvernance ya Tshisekedi, mais bako na problème yabo nyi banakutaniwa yabo problème interne, kama gizi tulisomaga sie wote histoire tukingali kuma école primaire entre ya nani ya Empire Luba, problème ya descendance ya Ilunga Mbidi na Ilunga benye balisomaka hii histoire, naona bataweza kukumbuka conflit ya Bakatangais na Bashabien, oh, conflit ya Bakatangais na Bakasaïens. Leo ukuya kukuta mandat ya Etienne Tshisekedi, mandat ya kwanza na mandat ya pili yote, ukuya kukuta baganya balikuwa sisi Baswahiliphone, kwa sababu tukikuwa kusema kweli kila wakati oh, Bakatangais kuja kutuambia oh, Tshisekedi Tshilombo ni tribal, ni tribal, na unakuwa kukuta na buzoba yetu, unakuwa kukuta ba inconscients bamwa batu ba espace swahiliphone na surtout bako mu diaspora, tunakuwa rahisi sana kuwa manipulés na ba leaders bakatangais. Unakuwa kukuta ile problème yabo yenye bako nao ya Tshilombo, na si wote tunakuwa oh, Tshilombo ni nani? Tshilombo ni tribal. Or kunda kukuta kama vile nimesema mandat ya kwanza na mandat yote ya pili ya Tshisekedi, sisi Baswahili tulikuwa mieux placés kushinda hata zingine espace linguistique. Kwanza cha kwanza, mke wa président mwenyewe ni wetu mosema Kiswahili. Hiyo kwanza ni avantage ya kwanza, quel que soit mke wa président ana imoya rôle mu gouvernement wala ma institution, lakini ile rôle kujue tu kuwa bibi ya président ni avantage ya kwanza. Premier ministre wa kwanza wa Tshisekedi alikuwa Ilunga Ilunkamba. Ilunga Ilunkamba ni nani? Ni Katangais wetu musema Kiswahili. Ba chef d'état-major bote wa kwanza wakati Ilunga mandat ya kwanza na hii mandat ya pili balikuwa banani? Balikuwa ni Bakatangais. Na or chef d'état-major ndo ataweza kudécider bwana, leo nipige coup d'état na nichukue pouvoir, lakini alikuwa anatupatia sisi Baswahili Hiyo yote confiance anatupatia chef d'état major. Tulikuwa na tuko mpaka hivi ba chef d'état, tulikuwa ba chef d'état major. Unaona hiyo secrétaire nani, directeur wa kwanza wa cabinet alikuwa ni Vital Kamerhe, baadaye akaja kugombolewa na yule mwingine Katanga. Mnaona hizo avantage. Président wa Sénat alikuwa ni safari ya kwanza alikuwa ni Alexis Thambwe Mwamba. Kutoka Alexis Thambwe Mwamba akaja kuwa Bahati Lukwebo. Na kuja kuhesabia institutions zenye ziko na beba nchi. Or président wa Sénat ni kama vile suppléant wa président. Président au cas où anaumwa wala Mungu anasema mchukue, président wa Sénat ndio ataweza kubakia président à l'intérim. Sasa hiyo tribalisme ya Tshisekedi yenye tuko naona sema Swahili inakuwa Tshisekedi ni tribal, Tshisekedi ni tribal. Bakatangais, ba leader bakatangais bo ni kama vile ebo bako na mani mukichwa yabo, ebo bakatangais ni kama vile ba Sud Afrique. Ba Sud Afrique au lieu ya kuchukia bazungu wanaenda kuchukia baafrika bakwabo, na ndio ba leader bakatangais au lieu ya kuchukia zingine nasi banaanza kuchukia kwanza bakongomani benzao, na ndio maana unakuwa ukuta ba leader katangais ba mingi bageni banakuwa na manipuler bakatangais, banakuwa na hiyo yote bubumbafu pale ya kujiconcentrer juu ya maendeleo ya nchi, juu ya kusema bwana bataweza kufanya leadership yao, lakini banakuwa naenda kwa avantage sana bageni, na unakuwa ukuta bana baingiza moyo yote erreur ni abo bageni wenye banaenda kuwapatia influence ya kabambi. Na ndio maana niko nasema sisi leo kwa sasa hivi espace swahiliphone hatuna candidat mu 2028 mwe tulikuwa nategemea ni yo Vital Kamerhe. Kama mwe Bakatangais mulikuwa nategemea huyo Kabila ndio eba, na hata rudiaka Mkongo quelque soit kona na sisi tukasema ni blague. Moise Katumbi ndio muache kabisa, mutoe matumaini. Okay, tulikuwa na Bahati Lukwebo. Bahati Lukwebo erreur yenye alifanyaka ile erreur kwanza, wakati yeye anaenda kufanya coalition na Etienne Tshisekedi, wakati anaenda kumtafutia majorité, Bahati Lukwebo hawezi kurésister mu opposition parce que hizi zote parti zetu normalement si Baswahili tunatoka kwanza mu parti zenye ziko ku pouvoir, baadaye tu tunakuja kuformer opposition kwa kuchunga tena tuingie mu maaffaires. Na or leo hivi Bahati Lukwebo ana ile nguvu ya kusema yeye ataweza kufuatana kwanza na âge yake na kiafya yake, hawezi kusema yeye aende kugombea aende kuwa opposant. Parti yake yeye kwa ikala mu opposition, parti yake inakuwa ikala toujours au pouvoir. Sijui peut-être badani ba Julien Paluku, or ba Julien Paluku abana ancrage ya kabambi sana ya kusema eti ba convaincre espace swahiliphone kama ancrage yenyewe wana Vital Kamerhe alikuwaka nayo, lakini unaenda kukuta Vital Kamerhe alicheza carte makosa, alishindwa kueleweka. Leo hivi Vital Kamerhe anakuja kuwa humilié politiquement, ana ingine choix atafanya na ndio maana sisi nani mweye ba jeune nouvelle génération benye muko na aspirer kufanya politique, il faut mukue ange sana na ba leader katangais, il faut mukue naenda na mouvement yenu mwe peke, hapana kwenda kujiassocier kwa Katangais, parce que ba leader katangais ni bapanyapuliza uko hivyo wana bénéficier, lakini wanataka bako kuja kutuweka sisi batu ya espace ya Grand Kivu kama vile bacobayes babo hebu ukikuwa ukuta bakitaka kuleta rébellion abakwagi yanzia kwabo, banakuja kuyanzia kwetu. Na bakatangais, ba leader katangais banakuwa najisikia à l'aise sana kuishi na Banyarwanda kuliko sisi bandugu yabo, lakini kikuwa wakati ya guerre banakuja kutuassocier sisi tuanze kumupiganisha Tshilombo. Or bako na conflit zabo, conflit interne ebo bakatangais na Bakasai. Kumbe sisi watoto ya Sud Kivu tutoke mwa hiyo bumbafu yabo ya bakatangais, hizo conflit zabo zenye bako na Tshilombo. Usiende kumpiganisha Chilo, usiende kupiganisha Kongo juu uko na conflit personnel na Tshilombo. Or sisi basema Biswahili, ili sisi batoto ya Sud Kivu, sisi batoto ya Grand Kivu tuko waganya mwa hii mandat wala régime ya Tshisekedi, tuko nashindwa kujouer carte yetu mzuri sur scène politique. Hapa hivi nilienda kuwahesabia bwana, tuko na ministères za mingi sana na ba leader wetu wote. Leo nenda kukuta hivi ye Vital Kamerhe ndo alikuwa président wa parlement. Président wa parlement ni kama vile numéro 2 wa institution. Alifanya nini? Alikuwa hivyo hivyo anaenda kutafuta vyake, lakini leo mtakuwa ba kwanza kusikia Vital Kamerhe alitolewa ku parlement, mtakuwa ba kwanza kwenda kuchunguza kumapine leader wetu, leader wetu. Mwe muliona wakati, muoni wakati ya rébellion hakuna ba leader betu benye bako na sema imwa maneno kabisa ya kutisha juu ya rébellion, lakini bote silence radio, silence quel que soit ebo bakatangais jusqu'à maintenant. Moïse huyo mwenyewe unaitaga leader wa bakatangais, hakuna siku ataenda kucondamner M23 wala kucondamner Rwanda. Kabila mwenyewe ndio patron numéro 1 wa M23 proche ya Paul Kagame.
Leo banakuya kutupatia connotation sisi wote tuko pour Banyarwanda. Or watu wa kwanza, ba ennemis wa kwanza ba Banyarwanda si watu ba Grand Kivu wala si watu ba Est, lakini hao Bakatangais banakuwa najisikia à l'aise sana. Nenda kuta ma rébellion yote inakuyaka, banakuja kukimbilia kwetu, wanatuingiza mu maerreur. Leo kwetu ndio presque miaka 10 vita inaendelea. Eske tuko naviona si watoto ba Grand Kivu? Unakuwa kuta bangine betu ba inconscient na bangine betu ba inconscient, kama vile nimerudia, ba inconscient betu ba leader ba Sud Kivu banazidi kutuingiza na sisi population ya Kivu yote en général. Kumbe bwana, tutoke mwa ile buzova yabo ya Bakatangais, bata tuikalia kutumanipuler kila wakati. Leo hivi tukisema bwana, hata kweli Felix Tshisekedi kama hatagombea, tukienda gisi ma analyse iko napitika mu ma couloir politique, kuko consensus, peut-être ataweza kumwacha dauphin Jean-Pierre Bemba. Or unakuwa kuta Jean-Pierre Bemba jusqu'à maintenant espace Équateur yote yuko na ancrage ya kabambi, banamwaminia. Espace Bandundu, espace Congo na nani, Congo Central, unakuwa kuta ye Tshisekedi déjà avec vile yuko ku pouvoir ataenda kufanya coalition, batamuaccompagner Jean-Pierre Bemba anakuja kuwa président. Unakuwa kukuta sisi ba perdants ni sie, na ukienda kukuta sisi tukisema tuende mu opposition, hatutaweza kuikala mu opposition parce que espace swahiliphone hii nabambia ni kweli, tuko haraka sana kwa kukua débauché na aba bandugu yetu. Kumbe ba jeunes benye mko nafanya science politique, nouvelle génération, mukamate hii point très important, mujue gisi mtaweza kuwa najidétacher na mnachukua responsabilité. Pouvoir abakwagi na ipana kama vile karanga, na tukue na résistance kwa opposition. Ukisema utakuwa mu opposition, eh bwana, siku moja ukuwe mu opposition, uvumilie souffrance zote zenye ziko mu opposition pour que un jour uconquérir pouvoir. Lakini ba leader betu ba espace swahiliphone, surtout ba Grand Kivu, hatuwezaki kuikala kwa opposition. Na ndio maana nasema quelle que soit élection ikikuwa 2028, sisi ba leader betu ba Grand Kivu wala ba leader betu ba Ouest batakuwa haraka sana kuwa débauché, kwa sababu nenda kukuta espace Katanga jusqu'à maintenant hakuna mmoja leader mwenye anatisha Mkongo. Ebo wote wako nategemea bwana commandement itoke kwa Moïse Katumbi. Or Moïse Katumbi yeye ni commerçant, naambiaka watu siko contre Moïse Katumbi, lakini ukienda kukuta politique haiko politicien, yeye ni commerçant na wake homme d'affaires, ni mafiateur. Kabila mwenyewe ndio huyo, hata Kabila akukua grand politicien, hawezi kurudia upolitiki, ni ubafu yake alifanya. Kumbe bwana, muanze kujipréparer ikingali haraka. Kweli mlikuwa nategemea nani, peut-être mnaweza kusema oh, kwa sababu kuna watu wataweza kuja kusema oh, si Mukwege iko, Mukwege hakuna politiki ya ba occidentaux kwa sasa hivi, yeye hakuna nafanya tena politiki nje ya Kongo. Kama anataka kwe kufanya politiki Mkongo mwenyewe, peut-être ataweza kuja kuconvaincre tena batoto espace swahiliphone bamuaccompagner, lakini kwa sasa hivi espace swahiliphone iko vide, hakuna leader mwenyewe ataweza kuwasemea, hakuna leader mwenye ataweza kusemea. Ah, wote ba Julien Paluku ni ba leader juu bako ku pouvoir, na ikisema eti baende ku opposition haitakuwa ni rahisi hebu ba résister ku opposition. Ba Julien Paluku, ba Muhindo Nzangi ndio tuna okay, ni nouvelle génération, lakini vigogo vyetu vyote binaisha, binaisha. Kumbe bwana, tuache kwenda naingiziwa mubumbafu ya Bakatangais. Siko nasema hivi bwana, siko naenda kusema Bakatangais population, niko na ma relation mzuri sana na Bakatangais, niko naenda kusema ba leader katangais bubumbafu bwabo banakujaga kutuingiza na sisi wote batu ba espace swahiliphone mwa hiyo bubumbafu. Leo hivi wanakuja kucréer bwadui sisi na gouvernement ya Tshisekedi. Or tuseme sie batu ya Kivu wala espace swahiliphone tulikuwa tuko na place. Mtu asije kudanganya aseme bwana, oh, Baswahili hivi tuko discriminé, tuko discriminé. Kama vile niliwaambia mwa hii mandat ya Tshilombo, mke wa kwanza wa Tshilombo mwenyewe ni Mswahili. Leo alikuwa ni président wa parlement ni Mswahili, président wa Sénat ni Mswahili, chef d'état-major ni Mswahili, secrétaire de cabinet wa Tshisekedi ni Mswahili, tena mtoto wa Sud Kivu. Sasa wewe leo unakuwa kama unamchukia ye mtu, lakini unakuwa unaanza kusema oh, ni tribal, ni tribal. Kweli hakuna mtu mwenye na apprécier. Kuko ma erreur ya mingi mu gouvernement, kuko ma erreur kweli, corruption, kila mtu kweli iko na laumu gouvernement Tshisekedi gisi iko corrompu, lakini bana tusiendi kuingia mu combat ya bamoya bandugu bawili bako na fia byabo, afu sisi batu batoto ya Kivu tuje kuingia ubafu, oh, Tshilombo ni tribal, Tshilombo ni tribal. Bandugu yetu wenye bako mpolitiki ndio bako nashindwa kucheza jeu yabo mzuri juu ya tumbo zabo na kufanya akishapata ni bandugu yake, anasahau base yake kwenye alitoka.
Unasikia? Donc conseil yangu, ndugu yangu, utaweza kuona mchukie ye, utaweza kuona chukia Tshisekedi, lakini usije kuambukiza watu wote, oh, Tshisekedi ni mubaya. Kumbe tufanye attention parce que unakuwa kuta jusqu'à maintenant parti zetu tulikuwa nategemea balishindwa kujenga idéologie. Ni parti zote za Maswahili zinakuwa pale parti za kuangaje watu juu bako na franga, banashindwa kupanda ile idéologie, banashindwa kupatia batoto yabo ile comprimé, baba kubali bana kama hichi kitu ni chetu, kwa sababu parti inakuwaga fondée kwanza na idéologie. Hivi vya franga binakujaga baadaye, parce que hakuna kitu kinashinda idéologie, parce que idéologie ndio morale. Si kama vile Bakasai, quelque soit kuna Bakasai wanampinga Tshisekedi, lakini mkichwa yabo hauwezi kubatoa mwakili yabo bwana. UDPS haiko kitu yabo, UDPS ndio kitu yabo. Na unakuwa kuta ingine erreur, sisi ba leader betu abajui kuinvestir pesa mu communication, mu media. Hii UDPS hii eyo ilitia après avoir kutia idéologie mu bandugu yake, baadaye bakatumika sana juu ya communication. Usione hawa wote babinye banakuwa na défendre UDPS, peut-être banakuwa nalipwa pesa. Or unakuwa kuta hiyo bandugu yetu abo Bakasai bako na ile aura, bako na ile charisme ya kuongea, ya kujidéfendre, lakini sisi watu ba Est tunakuaga agité haraka sana. Ndio maana unakutaka hata ba leader wetu wanakuaga agité haraka sana. Ba leader wetu wenyewe wakingani na baki hata na bule mamwaye wala na ile espace politique, bajue kisi batatravailler juu ya communication ya parti zabo pour que base zabo kuwe convaincu, quel que soit maerreur ya leader, quel que soit nini, lakini wakuwa najua quel que soit leader anakosa, lakini hii boro ni yetu, hii parti ni yetu. Donc ba leader betu bako obligé batumike sana juu ya communication yabo, batumike sana koma idéologie ya parti itaingia mu batoto yabo, mu batoto ba inchi, mu espace yabo, quel que soit espace swahiliphone, quel que soit espace Kivu, batumike sana. Lakini ba leader betu akishafika Kinshasa, yeye pali kwanza ya kupenda adéfendre kwanza media za lugha yake, yeye anaenda kudéfendre média za zingine lugha, na zile média zenye banaenda kudéfendre ndio média ambazo zinakuaga na bangusha bakishakuwa mu wakati ya problème. Kumbe ukitaka kufonder parti yako, cha kwanza avant ya kutumikisha pesa, tumikisha kwanza idéologie, baambie vision ya parti, uanze kubambia siku moya tutachukua pouvoir. Usianze kwenda kupatia watu pesa mbele wala kwenda kunani kuprésenter pesa wala sikui parti yeyo ya kuwa na accompagner zingine parti kwe pale troisième voie kungwela bangine bakishakuwa ku pouvoir bakwe kubadébaucher pour que mwanze kupata pesa zenu juu amwezi kuikala mu opposition. Lakini parti kama unatengeneza parti yako, jua bwana, quel que soit nini, quel que soit ni sisi tuta résister mu opposition pour que siku moya tukuye kuchukua pouvoir. Leo c'est dommage, Vital Kamerhe lwake lunaisha kuja kufatana na miaka, ana choix, iko obligé yeye iko obligé aibakie mu Union Sacrée, parce que kama kubakia mu Union Sacrée vie yake itaweza kuwa makosa. Kwanza opposition yenyewe haitamchukua. Na ni opposition gani hiyo? Opposition ya armée ya opposition ya ba M23 ya FC, ya AFC ya Nangaa haitamchukua. Balikuwa pale banamuutiliser, lakini leo hivi batamulashi. Kumbe kwa kutafuta kama Vital Kamerhe akikutana na baconseillers mzuri, Vital Kamerhe iko obligé yeye abakie mu majorité wala munani wala mu Union Sacrée parce que juu miaka yake ilishaenda na kupréparer avenir ya batoto yake, parce que bapoliticiens betu ba Afrika bako inajua kupréparer avenir ya batoto. Leo wacha na haribisha, kesho ile connotation itabakia kwa watoto. Hiyo ni raison ya kwanza. Cha pili, dossier zenyewe anabakia nazo, dossier déjà zilishakuwa transféré ku tribunal. Anytime Vital Kamerhe ataweza kuitwa ku justice, anafungwa juu ya kumuneutraliser. Kumbe Vital Kamerhe yeye abakie mu Union Sacrée, na kama atakuwa kimya, kwa kimya pour que akuwe anapata maposte aendelee ku survivre. À défaut de cela, Vital Kamerhe tena mlango ya prison inaonekana itaweza kuwa wazi selon ma information gisi tuko nasikia manungunungu. So Vital Kamerhe ndio hivyo alicommettre maerreur sana kuona grand leader. Kwanza erreur ya kwanza ile yeye pali ya kwenda kuongea na bamembres bake ba Union Sacrée, yeye anaenda kutembelea maambassade imulombe msamaha mu macouloir diplomatique, maambassade wamwombe msamaha. Na ingine erreur Vital Kamerhe alifanya ile leader kuja kuomba msamaha. Wewe unajua utadémissionner, kwa nini kuwe kuomba msamaha pale? Antuka Alishusha charisme yake, angejidéfendre mpaka kumwisho, wala pale penye alianza kusikia marumeurs juu ya kutaka kumdestituer, angedémissionner tu, aache kutoa, aache kulomba ile msamaha, parce que mu politique ile ni erreur ya kabambi sana, alikuja kuonesha faiblesse yake. Ingine erreur, yeye alipenda atumikishe nani, atumikishe pesa, or déjà machine ilikuwa déjà ishakuwa active kama batamwangusha. Hii erreur yenye ilipitia Vital Kamerhe, mwe bajeunes yetu wenye mko mpolitique, espace swahiliphone ni espace inaheshimika sana na ni espace ambayo inakuaga na pouvoir Mkongo, lakini kufatana na bumbafu wenye tulingiziwa na Bakatangais, leo hivi hatuna tena na ile pouvoir, hatuna tena na ile pouvoir. Kumbe mwe bajeunes benye muko munani, muko naenda na songa polepole mpolitique, mujue jinsi mtaweza kuja ku clean hii image ya espace swahiliphone, kwa sababu bazee wote tulikuwa nabo antuka bametutrahir yote presque 25 bametutrahir kipolitique kabisa. Ni kama vile ebo na kama ndio mtawaweka ba mentors bataweza kusababisha mweye na mweye msikuwe na avenir politique ya mzuri. So ndo mwisho wa video yangu. Nilipenda ende kusema kutoa point de vue yangu, sikusema niko contre Bakatangais, niko contre ba leaders Bakatangais gisi wanakuja kutuingiza sisi Grand Kivu mu problème, banakuja kutuchonganisha na pouvoir, or mu pouvoir na sisi tunajiretrouver. Na ninaenda kufanya hii video juu ya ba inconscients ya batoto ya Kivu, quel que soit ba leader wala sisi population ya Kivu benye tuko naenda kufuata bubumbafu ya ba leaders Bakatangais. Ndio mwisho wa video yangu hiyo. Nashukuru sana, muzidi kufuata video zangu na kusubscribe. Merci.